Hakuna Matata.
Mambo vipi? Mimi naitwa DavistarMata, MrFact, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, sehemu pekee ambako huwa tunakutana na watu sana wakitupa experience zao tofauti katika maisha ambayo wameyapitia, lakini wengine ambao mpaka sasa bado wanaendelea kuyapitia au kuvipitia hivyo vitu. Kipindi chetu mara nyingi huwa kinahusu wale watu ambao wamekutana na vitu ambavyo sio vya kawaida, vigumu zaidi ambavyo ukivisikia kuna namna ambavyo unaweza ukaogopa pia. Kwa hiyo leo niko na mtu ambaye yeye aliwahi kufanya kazi mara nyingi tu na kwa muda mrefu katika hospitali, lakini kazi yake kubwa zaidi ilikuwa ni utunzaji wa maiti. Mochwari ndio ilikuwa kitengo chake. Sasa wale watu kuna vitu waga wanakutana navyo, kwa hiyo ana vitu ambavyo alikutana navyo na tuko naye hapa kwa namna ambavyo atatuelezea alivyokutana navyo. Lakini kwanza kabisa tuanze kufahamu namna ambavyo ulipata hiyo kazi, ilikuwaje?
Mimi nilisomea unesi, yani kuuguza wagonjwa. Sasa kutokana na maisha kama magumu, nikapata kazi katika hospitali moja hivi ya kufagia fagia na kuchukua chukua mafaili kupeleka kwa madokta. Sasa nikafanya pale kazi, kufanya pale kazi pale, bahati nzuri yani ikatokea kazi ya mochwari. Na pale kulikuwa kuna dokta mmoja akawa mimi rafiki yangu tumeshibana. Ikabidi nikamwambia dokta niunganishie huko. Akasema kwa nini unataka kazi kule? Nikamwambia kwa sababu bwana kazi ya kufagia kidogo mshahara wake mdogo, ila kule nasikia si mshahara mkubwa. Akasema utaweza kweli? Nikamwambia mimi nitaweza tu. Sababu si nimesomea unesi, nitaweza tu. Akamwambia basi sawa. Kweli akafanya process pale akaniconnect, nikapata kule kazi. Sasa nipo katika mochwari. Kazi yangu mimi kuchukua maiti na kuzihifadhi katika friji nyingine na zihifadhi sehemu husika. Kweli maisha ya mle bwana magumu. Yani lazima uwe na roho mbaya. Lazima uwe na roho mbaya na roho mbaya kweli.
Sasa wakati amekuunganishia huyu daktari kupata hiyo kazi, kuna vitu ambavyo alikwambia taratibu za huku ziwe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi,
Ya, taratibu zipo sababu kila sehemu ina katiba zake na sheria zake. Hapo aliponichukua pale, nilivyoenda kule sasa akaniita yeye peke yake kwa siri, akaniambia bwana hapo bwana katika hospitali yetu sisi hapo bwana mhudumu wa mochwari lazima awe na roho ngumu. Roho ngumu.
Awe na roho ngumu.
Roho ngumu unayo ninakuelewa. Vile vile lazima awe msiri. Nikamwambia msiri, msiri kivipi? Msiri kwa sababu kule kuna vitu vingi huwa vinatokea. Msiri kwa maana kwamba labda kule inaweza kutokea mistake, labda mtu fulani kafika kule, sisi kutusha saini kwamba mtu ameshakufa. Afu kafika kule huwezi jua ya Mungu mengi, labda anaweza akapiga chafya au akakohoa au akacheza cheza akaona kwamba ana ishara za kupona pona uzima. Wewe unataka umalizie.
Umalizie vipi?
Sasa mimi hapo nikashtuka, nimalizie kivipi yani? Wakati mtu ushasema kwamba ni mzima nitamaliziaje? Nikamwambia nitakuwa muue.
Umuue?
Nikamwambia niue? Na mimi sijawahi kuua mtu dokta. Unataka kazi utaki kazi? Kama mimi kweli kazi nataka. Ila sasa kuua mtu ambaye ni mzima. Dokta mimi siwezi. Kama huwezi bwana, kazi haupati. Kabidi pale nibembeleze bembeleze hivi, nikamwambia sawa, nitajitahidi. Kweli. Akanipa zile sheria nikasaini pale, nikaanza kazi sasa rasmi kama mhudumu wa mochwari.
Sasa ulichoniambia hiki kwamba ukifika lazima upewe utaratibu kwamba kuna wakati utafika ukiona mtu kazinduka sijui nini unatakiwa umalize. Ni utaratibu wa hapo au ni utaratibu wa kila hospitali ni sehemu ambako kuna mochwari?
Yaani hapo huo ni utaratibu wa kila hospitali. Sababu gani? Wale waganga wakubwa wa hospitali, yani madokta wakubwa wale, washasaini kwamba mtu kafa. Alafu kija kutokea mistake ya kwamba yule mtu hajafa ni mzima. Hilo kosa litakuwa tena ni kosa la hospitali nzima kwamba wale wahudumu pale wote hawako makini na kazi. Kwa hiyo ili kuficha zile siri zile, lazima wale watu nini wamaliziwe. Sababu cha kwanza hapo yule ndugu mwenyewe mwenye ile maiti yake ambayo sema kwamba kafa kumbe hajafa, atataka faini, mtamlipa hela nyingi tu fidia yake. Sababu nyinyi simesema kwamba kafa, afu kumbe mtu hajafa. Afu wewe kule hujamalizia. Na kule kwao wacheka msiba labda siku 7, sababu unakuta wengine Wakristo wengine siku 7 siku 8 raia wanakula tu. Sasa huku mtu hajafa mzima, si lazima atataka fidia yake mlipe. Aliweka kule msiba. Kwa hiyo sheria pale lazima mtu mumalizie, ni kwamba kule daktari kasha saini kwamba mtu kafa na kuficha siri ya daktari na kutetea kazi yake, lazima huku umalizie wewe mochwari.
Sasa kumbe ina maana madaktari waga wanashiriki mauaji mengi zaidi.
Sana tu. Madaktari wanashiriki mauaji mengi tu. Unakuta sometimes mtu ana bifu naye, labda mtu abifu naye, mimi nakuja pale nampa bwana daktari shika hela hii hapa hii, bwana shika 300,000, mtu fulani hapa akija hapa piga sindano sumu afe. Hiyo mbona zipo?
Hadi hizo zinatokea?
Eh.
Unakuta mtu bwana anabifu na wewe, hauna kuja pale daktari shika bwana hela yapo, mtu fulani anakuja hapa. Piga hapo kwa sababu kesi itakuwa kubwa, choma sindano sumu wapi katika postmortem katika ile kukagua nini chanzo chake, wale utakuwa na bwana labda alikunywa sumu mwenyewe au alinyonga. Pale zinakuja taarifa fake. Kumbe pale wenyewe washapiga sindano. Kwa hiyo madokta nao wanashiriki sana katika kuua watu.
Sasa tuanze mwanzo kabisa, pale ambako ushapewa miko ya kazi yako, taratibu zote, na sasa unatakiwa uanze kazi. Changamoto ya kwanza kabisa kukutana nayo ilikuwa ni ipi?
Siku ya kwanza pale nimeanza kazi pale, nikafanya kazi kama wiki moja na nusu hivi. Siku iliyofuata sasa ilikuwa kama siku ya 13 hivi. Ghafla nimeingia shift ya usiku pale nikasikia chafya.
Chafya.
Chafya humu ndani, anapiga chafya humu ndani nani? Kabisa nifungue mlango ule nianze kunyata kimya kimya. Hapo muoga hapo. Nanyata kimya kimya naangalia. Ta ta. Nikakagua wale zile maiti chini pale, sasa pale yale majokofu huwa yakijaa huwa tunakaga chini tu pale katika kibaraza, kwa sababu mle pote si kuna hisia baridi. Kwa hata kuweka pale chini sio mbaya.
Unaweka chini nini?
Katika sakafu tu pale chini zile maiti zinawekwa chini kwa sababu mle kote kunakuwa kuna hisia za baridi. Mafija yashaja sasa unakuta maiti nyingi zinawekwa nyingine chini pale. Kakagua pale naona mtu, nafika mwisho kule nakuta kuna kijana tu makamu anachechesha vidole hivi. Nikashtuka, huyu mtu kaja humu ndani kafa. Sababu kwanza asubuhi sijapiga cha. Sijasikia chochote, lakini sasa hivi kapiga chafya sasa hivi, afu anacheza vidole nikajua huyu mtu ni mzima. Niseme nimalizie. Ujasiri ule nikawa sina siku ya kwanza. Kabidi niende mpaka kule kwa dokta. Dokta bwana, twende. Dokta huyu bwana, huyu angalie huyu anacheza vidole huyu. Dokta akaanza kunifokea pale, kanifokea sana. Utakuwa umalizie. Sio nikuonyeshe mfano, kachukua sindano, kachukua ile sumu, kachoma kwenye shingo. Jamaa mzee ndani ya dakika kama 3 hivi naona jamaa kakauka, katulia kimya. Utakufanya kama hivi. Unataka kazi, unataka kazi? Nikamwambia mimi nataka kazi. Kaniita ofisini kwake. Twende kuangalia ofisini, fika ofisini kule kaongea sana. Yaani bado kidogo tu nachishwe kazi. Sasa kwa sababu alikuwa rafiki yangu, na nikamwambia bwana dokta bwana, hapo kunichia kazi hapa. Mimi ndio nakuchoma wewe kule. Kwamba wewe mtu umemalizia wewe. Ndio kidogo sasa pale kidogo na mimi nitumie ile njia zangu fulani kusudi nitetee nibaki katika ile ajira. Kweli dokta alinielewa. Ila sasa kunielewa kwake sasa ndo akanipa masharti magumu. Akaniambia hizi kazi kwanza utakuwa na roho ngumu. Roho ngumu wewe unayo, lakini shangaa siku hiyo unashindwa kumalizia. Kama huwezi kumalizia basi tumia hata vitu ambavyo kidogo wewe vinaweza kukupa ujasiri. Nikamwambia vitu gani vinanipa ujasiri? Utumie hata madawa ya kulevya, kula hata bangi, kunywa hata pombe kali. Ukisha kunywa pombe kali unakuwa kidogo una ujasiri. Hapo bangi sijui, sije kula pombe kali. Kaniletea pale konyagi bwana. Nikanywa konyagi ile. Sasa ile siku kweli nimekaa usiku hivi naona yani nikaona hali ya kawaida tu. Sasa katika kipengele cha kuua, hiyo ndio swali lilikuwa gumu. Ilikuwa kweli kwa jasiri na kama ndani na maiti zinaangalia, nazigeuza, nachukua hii nashusha chini, napakia nyingine pale. Sababu si kunywa konyagi, lakini kusema kwamba kuua, leo hiyo nikawa bado sina, sababu mwenyewe nilikuwa na imani yangu. Kuua mtu bwana so kitu kizuri. Daktari ananicommand, yani kila siku ananicommand, kila siku ananicommand yeye. Kama daktari bwana, mimi bwana nishakwambia mimi bwana jirekebishe. Wewe tangu siku ile ilitokea ile tukio mpaka sasa hivi lishatokea tukio lingine? Akamwambia hakuna. Akaniambia sasa hapa sindano hizi zinakaga hapa. Hapa nyuma mlango kuna rungu. Ile rungu ile kuna mtu anazingua uelewi unapiga tu hata la kichwa.
Rungu.
Rungu kubwa tu kama la Masai lile. Piga hata la kichwa tu.
Huwa anakaa humo ndani. Ina maana unaniambia tukiingia kwenye kila mochwari basi tukague kague pembeni tuangalie angalie kama kuna rungu kuna nini.
Sasa mle mochwari mle ukiingia wewe mle kukagua, wenyewe mle wanakuwa wajanja. Wajua kwamba sio ukaguzi, wanalificha lile. Ila yeye anajua kwamba lungu langu mimi liko sehemu fulani. Kwa hiyo hata kitokea lotokea anajua mimi ndio pale naichukua. Lakini wewe ukienda mle kukagua, kwanza huwezi kuingia mle mochwari kukagua. Una roho gani ukagua mochwari wakati unakuta maiti zimejaa chini pale zimetapakaa, damu tu zinachuruzika. Utakuwa nalo kusema kwamba nikakague mle ndani kuna kitu fulani. Kwa hiyo akili unakuwa hauna. Kwa mle ndani labda kuna lungu, kuna kitu fulani cha silaha hamna. Akili unakuwa sababu unajua mle ndani sio kama maiti tu zilizokufa. Yaani kwa haraka haraka hata mwenyewe huwezi kufika kwamba kitu kwamba mle ndani mle kuna vitu vingine ambavyo vya kumalizia kwa sababu mtu akishaingia mle ndani it means kwamba huyo mtu kashakufa. Mzima ni wewe tu mhudumu wa mochwari. Labda na watu wamekuja pale kuchukua zile maiti zao. Kwa hiyo kuhusu masuala ya kukagua mle lungu, labda uwashtukize wale. Ndio unakuta kweli mle unaweza ukakuta, lakini hivi hivi Hawezi kukuta kwa sababu wanaificha, unakuta sometimes katika zile maiti katika friji mle, katika friji wanachukua wananyua maiti wanaweka lungu chini. Kwa hiyo mle kukagua ngombe unafunga tu wana hamna lungu, unakuta kuna maiti. Kumbe lungu lipo katika friji limewekwa chini. Kwa hiyo mle mkagua mle so rahisi.
Niambie tukio lingine ambalo unalikumbuka ambalo ulishiriki sasa na wewe kumaliza mtu.
Tukio nishiriki mimi kumaliza mtu ilikuwa tukio la pili. Tukio la hapo sasa, hapo nishapata ile kidogo ujasiri. Na ujamaa pale mtaani alikuwa kidogo mwizi mwizi pale mtaani. Au sio bwana? Sasa siku ya siku akaletwa pale sehemu ambayo nipo mimi katika maisha yangu mimi. Ujamaa alikuwa mwizi mwizi kweli. Akaletwa pale sehemu ambayo niko mimi pale. Kufika pale watu wajua kwamba kafa, kumbe hajafa. Fika pale kwa sababu pale maiti si zilikuwa zimejaa. Nikachukua nikamweka chini. Kumweka chini hivi, kumrusha hivi chini kwa nguvu hivi. Nikasikia kama vile kaguna fulani kwa mbali, sema wale wengine hawajasikia. Baada ya watu kuondoka sasa, nikaingia mle ndani nikasema kwa sababu mwizi na sila naye, mimi ngoja nimalizie. Nikamalizia kweli, nikampiga kweli lungu sababu si alikuwa kashapigwa pigwa sana na watu. Kwa hiyo hata kumpiga lungu lingine ila alama inaonekana kwamba alipigwa huko alipotoka. Nikampiga lungu kweli jamaa tapu la kichogo kwa kafloti kimya. Sababu ngajua huyu jamaa si mwizi. Nikimwachia tu hapo. Anaenda kusoma mtaani nikamalizia. Hapo huo muda ilikuwa mida kama 7 mchana hivi. Sababu aliletwa pale na ndugu zake, si ndo marafiki zake wameleta pale kwamba mtu kafa. Kufika pale nilivomrusha chini hivi, alivyogusa nikajua huyu tayari. Ndo nikamaliza mida kama 7 mchana hivi. Hilo tukio kweli mimi nishiriki kweli kuua. Hilo tukio nishiriki kweli kuua. Hilo ndo lilikuwa tukio langu la pili, yani niliua. Ila usiku da nikakaa nawaza sana, nikiangalia yule jamaa yule yuko chini pale. Nikaona imani. Sababu nilikuwa na naye kwanza sijamweka katika friji, yani kwanza kumkomoa sijaweka katika friji yani. Sababu ndugu zake wafika pale wakote kashaoza kashaharibika anuke. Sijamweka katika friji japokuwa sehemu zilikuwa ziko zina space, ila kusema usiwezi kumweka katika friji. Sababu nilikuwa na hasira naye sana, alikuwa anaiba iba sana mtaani.
Ulikuwa unamjua?
Huyu mimi nilikuwa namuonaga mtaani pale. Sababu mimi pale mtaani pale huwa anakaaga sio kile vile, unajua sisi huduma mochwari wale uta muda mwingi yani uko zako hospitali, muda mchache uko nyumbani. Kwa hiyo ungefika nyumbani pale siku moja moja bwana, yule dogo yule pale mwizi mwizi yule mimi namuonaga tu. Lakini udogo nilikuwa nakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo pale ndo na mimi kamaliza sira zangu pale. Hilo kweli niliua.
Kuna maiti ambazo waga zinakuja pengine zimeharibika vibaya mpaka wewe zinakutisha.
Sasa hapo, yani hapo ndo mtihani mkubwa hapo. Ukuta kuna maiti nyingine zikija pale labda watu wamepata ajali ya pikipiki au wamepata ajali ya nini wamekufa. Ase huwezi kuangalia mara mbili. Sema kwa sababu ndo ile sisi kama sisi pale tushasaini katika mkataba ule. Inabidi upige moyo konde, unakamata, unashusha chini katika gari unaingiza ndani. Lakini yani kibinadamu kama binadamu yani yoyote yule. Sababu hata wale madaktari wenyewe kutakija pale mtu unasikia ay ay ay. Angalia mara mbili, yani mara moja tu kwa sababu ndo mtu yani kama kuna tukio moja, kuna jamaa mmoja asikia alikuwa jambazi. Alisali pigwa panga katikati hapa, yani huku huku huku, yani hapa katikati una ubongo ule. Yani pale yani hapa katikati pamechaga kabisa hivi.
Pameshia.
Yani mpaka ndugu zake wenyewe kifika pale anakuambia ay ay ay. Nyie mshoneni tu, mshoneni mpaka wale nani madaktari wenyewe wale pale wakagopa kushona. Nikaitwa misa niende pale kushona. Kwa sababu mimi ndo niko zangu mochwari, nikajua huyu kidogo na ujasiri.
Na kushona unajua?
Sababu si nimesomea unesi. Kwa hiyo pale kabisa pale nishone. Wanaelekeza hao bwana shona hivi, kata nyuzi, sababu wale wenyewe madokta wakawa wanaogopa sasa. Sababu yani mtu yani ukiangalia hapa. Na nyingine kulikuwa bodaboda moja aliburuzika sasa, yani ngozi yote ilibaki chini, yani ukiangalia mguu mmoja umegeuka hivi time maiti nyingine zinatisha. Yani kuna maiti nyingine zinatisha. Tena zinatisha kweli kweli yani. Kuna maiti nyingine ilikujaga pale hospitali. Nesi pale yule nasikia aligongoga na treni yule. Alikuwa na pikipiki, anataka avuke na haraka zake, treni inakuja. Ilimfumua ise, yani ilikata kiuno kwake huku juu kwake.
Ilitenganisha.
Ilitenganisha. Afu baadaye sasa kichwa nacho hapo kika kinaburuzwa katika ile reli ile. Yani kwa yani sio nielezee vipi yani. Sababu ya macho ukuta macho yani kimebaki kile kitu kina nini, yani kuna jicho lingine hivi jicho lining'inia lenyewe. Yani hizo maiti ndo yani hizo nikizikumbukaga hizo unaona da. Kwa hiyo sisi wafanyakazi wa mochwari tuna roho ngumu, tunataka tuwe na ujasiri.
Mkiwa wewe si mfanyakazi wa mochwari na ukiwa pale ndani, kuna muda unaweza ukakaa ukasikia kuna mtu nataka kufahamu mtu akistuka ambako unajua tayari kumbe sehemu fulani labda kuna draw fulani, kuna maiti labda nzima, unajuaje?
Hapo pale kuna kwa sababu kule vile kuna madhehebu mawili, kuna Kristo na kuna Waislamu. Kwa Muislamu, mfano Muislamu kama Muislamu, sio rahisi sana kugundua kama Muislamu nini kashtuka. Sababu gani? Pale anapokufa tu pale, wewe anakuambia kwamba wanamkafini. Yaani wanakamua vitu vyote tumboni vimetoka. Kwa hiyo pale hata kama kazimia hawezi tena kuzinduka kawa hai. Ila Wakristo ndio utajua sababu pale vile sana kuwa kidogo kama vile kama mtu fulani ambaye alizimia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile papo akipata fahamu anaamka kwa nguvu. Asababu kwa nguvu utajigonga. Na ile madude si aluminium wale. Kwa hiyo gonga nalia kama bati ba. Unajua? Sasa hapa ndio anza kusikiliza sasa pale. Uanza kusikiliza pale friji sasa katika majokofu lipi ambalo linacheza, utaona tu unasikia tu go go go. Unajua ila unafungua. Ndio kama hivyo ukifungua kama hapo ndo kama hivyo tena jasiri unamalizia. Lakini mle wengi sana mle wanashtuka. Yaani kushtuka hivi. Wengi sana wanashtukaga kwa sababu Mungu mwenyewe si ana makusudi yake. Labda mtu siku zake bado hazijafika, bahati mbaya alizimia kidogo tu hata masaa 3, sababu kuna wengine wanazimiaga hata masaa 3 4. Sasa ndio kusema masaa 3 mtu akishika hivi anajua kafa. Daktari kule sasa ni kafa, akija kule akizinduka unamalizia.
Huu utaratibu mnaujua nyinyi au mpaka viongozi wa kiserikali wanajua au inakuwaje?
Yaani kifupi yani utaratibu katika hospitali upo.
Najua kwenye hospitali utakuwepo kwa nyinyi, lakini ambao mkanivyo vitengo, labda wewe ni makubaliano yako wewe na daktari ili kumlinda daktari maslahi yake asikose kazi. Nataka hivi vinavyotokeaga hadi serikali viongozi waga wanajua. Point yangu ni kuwa wakijua, maana kuna namna ambavyo waga wanafanya labda hata kuambia hivi vitu visitokee, sababu unajua ikitokea mtu ameongea ame nani, maana huyo hajafa, yuko hai, anaweza karudi na akawa kama wewe au kama mimi hivi. Sasa waga wanajua hawajui?
Mimi hapo kiupande wangu mimi hapo katika serikali, viongozi wa serikali hapo sina uhakika kama wanajua. Au kama wanajua basi itakuwa ni siri kubwa sana. Sababu gani nakwambia hivyo? Wale madokta wenyewe wakubwa wale wanakuta sometime nao wanakula sahani moja na wale viongozi wa serikali. Kwa hiyo sasa wewe dokta kama dokta, mfano wewe hapo ulipo ndo dokta. Tuashumu kwamba wewe ni dokta mkubwa tu katika hospitali yako. Ushasaini mtu kwamba huyu mtu kashakufa. Tuashumu kwamba huyo mtu ambaye ameletwa pale, labda tuseme naye ni mtoto wa mkubwa, umeshasaini kama mtu kashakufa. Kule kwake kashaika nini kule nini msiba, labda siku 3 siku 2, afu huku yule jamaa huku kazinduka. Wewe kama wewe pale utafanyaje? Si lazima uje kuomba fidia. Kwa hiyo utapata watu wanaua. Ila kuhusu serikali kama viongozi wa serikali kujua, inawezekana wanajua, kwa sababu unajua bwana wale si watu wa serikali. Inawezekana wanajua.
Mnachokifanya nyinyi ni sawa sio sawa? Yaani hicho kumalizia watu.
Kumalizia watu tukija kiimani sio sawa. Ila tukija katika kazi sasa, katika kazi hiyo inaruhusiwa. Sababu mtu bwana pale kashakufa, wewe mtu kishasema kwa sababu kafa. Sasa pale katika kazi pale kutetea kazi yako wewe uendelee kupata kazi, uendelee kupata hela, lazima ufanye vile. Ila katika kiimani sasa na kwa sio sawa kabisa yani. Kwanza unamkosea kwanza Mungu. Sasa pale vivi pale, yani pale kuua mtu ambaye huyu mtu kashakufa, bahati mbaya ile kutetea hapo amezinduka tena upya, alafu tena anakufa tena mara ya pili. Yani sasa pale unaua tena mtu mara ya pili, sababu kwanza kashakufa kafufuka, unaua tena mara ya pili. Sasa dhambi yake hapo.
Ile ya kwanza manake anakuwa hajafa, pengine zakawa tu labda amezirai labda kwa muda mrefu, anakuwa manake, lakini hajafa, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakufa alafu akazinduka tena au akarudi tena, umeelewa? Isipokuwa tu labda ni vipimo labda vya madaktari wenyewe, ambako labda namna ambavyo wanampima mpaka wanakuja, sijui vitu gani waga vinatokea ambako ndo unakuta mtu anakuta anastuka hivyo. Sawa, narudi kwenye taratibu kati ya Wakristo na Waislamu ambako ulinielezea pale kidogo. Umeniambia Waislamu ni kuwa mtu ikitokea hata kama naye amezirai kwa bahati mbaya hajafa, ambaye baadaye pengine naye angezinduka, lakini kwa sababu ya utaratibu automatically mtu hata kama alikuwa kazinduka atakufa moja kwa moja. Hiyo iko vipi?
Yaani hapo hiyo Waislamu wenyewe wana imani zao kwamba binadamu akifa lazima wamkafini. Kukafini maana yake yani viungo vyote vya mwilini vinatakiwa viwe viko flexible. Wale wanakamua utumbo wote, uchafu wote tumboni unatoka huko. Sasa pale vile kuna sehemu pale vile kuna dude kama kalo fulani hivi ambapo kidogo liko hivi limepinda kama upinde, ambapo katikati pale ndo anakaa hii sehemu ya makalio inakaa pale katikati. Hapo kamua hivi pale uchafu wote unaenda pale. Sasa pale kuna kama vile kuna tobo fulani hivi. Kwa uchafu wote unaenda katika ile tobo, katika ile shimo. Yaani pale anakamua, anasafisha mwili wote unakuwa safi, viungo vyote avilegeza legeza, anyosha vidole vyote kwa sababu yani awe flexible. Afe azikwe akiwa hana uchafu wote mwilini. Ndio imani ya Waislamu wanaposema hivyo kwamba wanamkafini. Kwa sababu pale hata kama kazimia kidogo tu, kazimia masaa matatu, wakishaanza kukafini vile, kwanza pale akizinduka anakuwa nguvu, kwa sababu viungo vyote vinakuwa vishalegezwa, mapafu yote, mbavu zote zishalegeza legezwa. Kwa hiyo pale hata kama pale ile kwamba ile moyo utadunda, lakini nguvu hana. Nawezi kuongea ukaona unajua huyu kashakufa.
Kwa hiyo inawezekana pia na wenyewe wakawa wanashiriki kwenye mauaji bila kujua.
Sana tu.
Na wenyewe sasa watakuwa wanapata dhambi au hawapati?
Wale wenyewe dhambi hamna. Sababu gani? Pale wao hawajui kama mtu mzima. Ubaya kwamba daktari anajua kusema mtu mzima afu anambia malizie, hiyo ndio dhambi. Lakini pale kama mtu hujui kama sasa pale pale imeandikwa kwamba mtu kafa. Na kwa hivyo pale katika masuala yale ya kumkafini mtu bado hajashtuka mpaka wanamaliza kazi yao ya kukafini, mtu hajashtuka, basi wale wanakosa, sababu pale ni sheria kwamba Muislamu wote lazima wamkafini.
Haya, kuna hiyo kumkafil huwa ni baada ya muda gani baada ya kupata taarifa ya amefariki?
Hapo sasa, yani hapo vile anapopelekwa kule hospitali, au kuna wengine labda hawapelekwi hospitali, wengine wanapelekwa katika niliu misikitini, au wengine kuna wengine hawaendagi msikitini, pale pale kwao pale ndo hapo aitwa ndugu ambaye anajua kukafini, anakuja pale anafanyia usafi ule, akishakufa tu yani wanasikiliza pale kama dakika zao 10 dakika 20 wanasikilizia kwanza, wanamkafini, wanaenda kuzika. Ila sasa kuna Wapemba wao yani ndo mfano mtu kafa sasa hivi, masaa mawili mengi wanaenda kuzika. Wapemba ndo hiyo ndo kaida ya Pemba. Hata kama mtu kafa usiku hawalagi na maiti ndani. Sasa Wapemba nao ndo nesi nao naongoza sasa, sababu yani mtu masaa mawili mengi mtu kafa sasa hivi masaa mawili washazika. Sasa labda upe unguta kazimia kidogo tu, lakini wale akishakufa tu yani muda huo yani wanafanya usafi, sanda tayari wanaenda kuzika. Ndio Waislamu hivyo. Lakini kwa Kristo wenyewe endaga kukafini. Kwa pale kwa Kristo pale hata kama ile akizinduka unajua sasa huyu Mkristo kashazinduka. Sababu kwanza anakuwa bado ana nguvu. Sababu ule uchafu tumboni hujatoka, yani uchafu tumboni unakuwa bado upo, yani kama alikuwa amekula ameshiba, amekufa, papa akizinduka bado anakuwa na nguvu zake zile zile. Sema tu anakuwa na kidogo na mange mengi sababu akili inakuwa vizuri. Kwa hapo ndo tofauti ya hizo dini mbili, Wakristo na Waislamu. Waislamu na kafini, Wakristo hawakafini.
Kwa utaratibu huo ambao umeelezea hapo kwamba kuna muda inafika, kumbe kuna wengine waga hawafi, wanazinduka tu, lakini baadaye ndo wanazirai tu, lakini baadaye ndo unakuja unashtuka, kumbe huyu hajafa. Kuna namna ambayo inaweza ikafanyika ambayo pengine mpaka mtu anafikia hatua ya kupelekwa mochwari na daktari labda kasha sign, labda ifike muda fulani ndo wajiaminishe kwamba ikishapita masaa kadhaa huyu tena hawezi kuzinduka, ndo waweke huo utaratibu wa kupelekwa mochwari.
Yaani pale vile kuna vidude fulani vile kama we mwenyewe unavyonaga vile vya kupima pressure vile ambavyo anavaa sikioni, ile dude lile kama mzima ukiwekewa hapa katika moyo au katika mshipa wote, yani huku ni kama vile sauti ya sabufa kubwa unasikia tu tu. Kwa hiyo mtu akishakuwekea hapa katika kifua hivi mara kwanza hivi anaona kimya, mara pili kimya, basi japo kwa sababu gani? Kile kidude kile kina nguvu moja kubwa sana, kwamba hata kama ile mapigo moyo yanadunda kwa mbali hapo kwa nguvu unasikia sikioni kwa nguvu sana inadunda tu tu. Kwa sababu daktari pale akishika mara kwanza anasikilizia, hakuna anasikiliza mara pili, mara tatu, unajua hapo tena hapo sio mzima. Labda tu yatokee kwamba yale ya Mungu, maajabu ya Mungu ndo kama ndo ambao huja kule mocho kule wanazinduka. Lakini pale kisha hivi mara moja tu kwanza hivi unasikia tu unajua huyu mzima. Kwa pale daktari pale na pale kusaini kama mtu kafa, mimi naona naye pale sio kosa lake. Sababu kile kipimo chake chenyewe kile kinaruhusu. Anajua mzima au amekufa. Ndio maana ukuta daktari muda wote uantemega navyo shingoni vile.
Dokta anakuja pale moja kwa moja fasi kwanza anapima kwanza. Anasikilizia yeye. Pale ina sauti kubwa sana ile. Kwa hiyo pale vile yani kuhusu kufa, unakuta mtu anapimwa kwanza mara ya kwanza, anapimwa mara pili, mara tatu. Kwa hiyo ile mapigo moyo yale kama adunde. Sababu lile dunde nikuta na sauti kubwa. Anajua huyu kafa. Kwa hapo kuhusu dakika sijui nini. Kile chenyewe kipimo tu ni dakika tosha yani kwamba huyu mtu mzima au sio mzima. Ila ndio utatokea mistake labda wenyewe wale wako na haraka haraka, sometimes uta daktari naye kaingia pale kazini kalewa, ndio utaelekea mara moja hivi, ah, tayari huyo. Kasaini pale kija kule naye kama kawaida unamalizia. Kuhusu dakika pale bwana za kusema kwamba mtu kafa au hajafa, au mengine tena mambo ya Mungu. Sababu huwezi jua.
Sasa niambie vitu ambavyo uliwahi kuvifanya vingine, au kama ni maiti au ni kitu gani kingine chochote ambacho ulishawahi kukifanya ukiwa mule ndani.
Vitu vya mle ndani viko vingi, ila kikubwa kabisa ni hiyo siku nilifanya dhambi kubwa sana. Yaani hiyo siku hiyo ndio nilianza kufanya dhambi kubwa, afu dhambi zikawa dhambi za kijinga.
Ulifanya dhambi?
Ya.
Dhambi gani?
Yaani mle siku na uta sometime mle wakuja maiti nyingine mle za kike, unakuta maiti moja kike mle maiti mrembo kabisa, unakuta mtu mrembo kabisa. Alafu za ndugu zake bwana huyu kafanya nini? Bahati mbaya alikuwa tu kalala kafa. Sasa pale kutokana na kwamba sisi mle ndani tushakuwa affected na hivi vile vile vikali vikali hivi. Sasa unakuta akili inakutuma vitu vingine ambavyo ufanya ambavyo sio vizuri yani.
Vitu gani?
Da! Yaani mle bwana ilifika kipindi yani mimi nikawa nalala na maiti zile yani.
Unalala nazo sehemu moja?
Na yani za kike lakini yani ukija pale mtu mzuri mrembo. Ah, mimi kwa nikifunga mlango nilikuwa nalala naye yani.
Unapolala naye bado sijakuelewa. Yaani maiti imelala hapa na wewe unalala hapa, au kuna maana nyingine ambayo unaimaanisha?
Yaani hapo namaanisha kwamba ni kwa yani kama vile nafanya mapenzi na zile maiti za kike zikija mle ndani.
Ulikuwa unafanya mapenzi?